Wafanyabiashara wa mazao mkoa wa Singida wapinga mfumo wa serikali wa kuwataka kuuza mazao yao kupitia stakabadhi ghalani, huku wakifunga barabara kushinikiza serikali ya mkoa kwenda kuwasikiliza. Baada ya serikali kuanzisha mfumo wa stakabadhi ghalani, wafanyabiashara wameshindwa kuutumia mfumo huo kwa madai kuwa hauna maslahi kwao. Wakizungumza katika eneo la Namfua manispaa ya Singida lililopo soko hilo la mazao, wafanyabiashara hao wanaeleza.
Nilikuwa nasikia kwa wenzangu, leo nimenyang'anywa debe 5 za mbaazi nilikuwa naleta sokoni. Sasa najiuliza lengo la serikali ni nini? Huenda lilikuwa ni zuri, lakini kwa sababu mfumo unaotumika sasa hivi umedandia katikati ya msimu, hatujapewa elimu yoyote. Kwa kweli tunaonekana kwamba sisi tunaumia. Tunaumia kwa sababu sijasaidiwa chochote. Mimi mapambano niliyoyafanya kuanzia mbegu kutafuta, kusafisha shamba, kulima, kupalilia, kupiga dawa, sijawahi kuona msaada wowote unaotoka serikalini au hata kwa afisa ugani au mabwana shamba. Aje pale aniambie kwamba bwana, ushauri huu hapa nakupa wa bure ili ufanikiwe kuvuna vizuri mbaazi yako upate pesa. Sijawahi kuona kitu kama hicho.
Sikika kwamba serikali inatulazimishia kuuza mazao yetu kwa bei ndogo. Sisi ni wafanyabiashara hapa, sisi tunakaa mjini, tunaita mazao kwa bei kubwa, sisi wenyewe tunanunua bei kubwa, lakini AMCOS yao inakuja inatulazimishia tukauze kwa bei ndogo. Sisi tunanunua kwa mfano tunanunua 2750, AMCOS na shilingi 1400, na sisi tuna mikopo benki tunazungusha ili tupeleke marejesho. Sasa tunashangaa serikali inavyotufanyia kwamba leo inashika magari inatufanyia fujo kwamba inatakiwa ipelekewe mazao kwa nguvu kwenye AMCOS zao, kwamba huo sio kama unyanyasaji ni nini? Kama anatusikia Rais Samia atuambie kwamba sisi kama sio Watanzania tukaishi wapi, kama walivyosema tukaishi Kongo au Burundi. Maana tunafanya biashara tunakuwa kama hatuko kwenye nchi yetu. Alafu vile vile ukiangalia tuna leseni, tunalipa mapato, kila kitu tunalipa. Na mikopo tunayo, walitushawishi tukachukua na mikopo ili tuzungushe. Wanatuambia mfanyabiashara bila kuchukua mkopo huwezi ukasokea. Hii mikopo wanataka watufilisi, nyumba zetu ziuzwe, maana marejesho sasa hivi hayaendi.
Kazi yangu ni gunia. Hapa tulipo tunateseka, familia zetu zimeishi vibaya, tunaishi kwa ugumu, kazi hamna. Kazi magunia yakija hapa yanakamatwa na tunasimamiwa na mabunduki. Tunashindwa kuelewa. Tunaambiwa AMCOS, AMCOS manake nini? Hatuelewi maana AMCOS. Tunalaza watoto njaa, tunasomesha watoto, kazi hatuelewi, kazi hamna. Natoka nyumbani kwangu nakuja kukaa hapa nakaa nauza sura, kajua la choya, sina hata mia. Sasa niende nyumbani kafanyeje? Na mtoto wangu atasoma somaje? Hii bila wawekezaji hawa mimi siwezi kupata hela.
Aidha, baada ya jeshi la polisi kulazimika kutumia mabomu ya machozi ili kuwatuliza wafanyabiashara hao, mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego akiwa ofisini kwake anatoa ufafanuzi kuhusu jambo hilo.
Serikali ilianza na mfumo huu wa stakabadhi ghalani miaka mingi kidogo, lakini kwa msimu huu wa 2024-25 sisi Wanasingida tumeanza kutekeleza agizo la serikali kwa kuingiza kwenye mfumo mazao ya dengu, mbaazi na ufuta, na tunayafanya haya kwa mujibu wa miongozo iliyotolewa chini ya usimamizi wa mamlaka ya kudhibiti wa nafaka na mazao mchanganyiko COPRA, lakini pia Tume ya Maendeleo ya Ushirika, Bodi ya Usimamizi wa Stakabadhi ya Ghala na soko la bidhaa. Kwa hiyo wananchi wetu tuliweza kuwahabarisha, na hasa wiki ile ya 8/8 tulitoa elimu ya kutosha, na ni imani yangu kubwa wananchi wote wana hizi taarifa, na bado tunaendelea kutoa elimu kadri inapojitokeza pale mwananchi anapata sintofahamu. Na kwa kweli tulipoanza mnada wa kwanza tarehe 7 mwezi wa 8 tulianza kwa dogo, wakulima walikuwa na wasiwasi kwamba tunaweza tukauza mazao yetu vizuri kama serikali inavyotuahidi, lakini Mwenyezi Mungu akajalia na wakaona wenyewe kwamba tulianza na bei ya 1970 kwa kilo ya dengu. Kwa hiyo wananchi wakawa wamejitokeza kwa wingi na wanaleta mazao yao kwenye maghala ambayo tumekubaliana, na waendesha maghala wako hapo walishafika na wanaendelea kutoa elimu huko. Lakini tunao wafanyabiashara wachache wakati ambao wanaona mfumo huu unawatoa katika mnyororo wa kufanya biashara. Lakini na wenyewe tumewapa fursa. Mimi mwenyewe nimeshawahi kukaa nao zaidi ya mara tatu.
Kuwaelewesha kwamba kila mmoja anaweza akafaidika iwapo atafata taratibu na sheria na kujielimisha zaidi mfumo unataka nini. Kwa hiyo hayo sisi ndio tunaoenda kuyafanya, na nisisitize kwamba hili ni agizo na ni utekelezaji wa shughuli za serikali, kwa hiyo wajibu wetu wote kutekeleza.
Hata hivyo, amewataka wafanyabiashara hao kuwa watulivu na kwamba ofisi za serikali mkoa huo ziko wazi, hivyo mwananchi anapopata changamoto afike na serikali iko tayari kusikiliza na kutatua changamoto hizo.
Jitokeza changamoto, ofisi zetu ziko wazi, tuje tujadiliane changamoto, na ndio maana sisi wote tupo kwa maana ya kukabiliana na changamoto zinazojitokeza, lakini sio kwenda kwa maana kukabiliana na changamoto alafu ukaanza kufanya vitu ambavyo sio vya kawaida, vitu ambavyo vinaashiria uvunjifu wa amani, hapo utakuwa unakosea. Kwa hiyo tumekuwa na watu ambao wanatorosha mazao usiku, tumeendelea kuwakamata. Tumekuwa na watu Singida wanaanza kushambulia watendaji wa serikali na kuzuia serikali isifanye kazi yake, na wenyewe tumeendelea kushughulika nao, na leo mmeona nyinyi mashuhuda, watu wanafikia mpaka kufunga barabara. Barabara yetu hii it's international road, mtu anaenda kuifunga kwa sababu ya jambo lake yeye tu peke yake binafsi.
Kutoka mkoani Singida, Edna Malekela.